Hello, okay. Good morning guys. Good morning. Dr. Kuboja hapa. Ninafurahi sana kuweza kupata shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wangu ambao wamekuwa wakinifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii mbalimbali. Iwe ni Instagram, iwe ni Twitter, iwe ni Facebook, iwe ni katika WhatsApp status zangu. Na asubuhi ya leo nimeguswa kuweza kushare na nyie jambo moja kuhusiana na namna ambavyo tunatakiwa tuweze kutunza afya zetu, namna ambavyo tunatakiwa tuweze kutunza miili yetu. Sasa hapa ninachotaka kuweza kukiongelea asubuhi hii ya leo. Nimekuwa nikishughulika na magonjwa ya lishe kwa muda mrefu sasa toka mwaka 2019. Changamoto zimekuwa ni nyingi sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliyekuwa nateseka sana na changamoto ya uzito mkubwa, ambao wamekuwa wananifahamu, ambao waliokuwa wakinifahamu wanafahamu hili. Lakini pia nimekuwa ni mmoja wa waasisi wakubwa ambao ninaongelea sana kuhusiana na kupunguza uzito, kuhusiana na kujali afya za miili yetu. Na ninafurahi sana waasisi mbalimbali akiwemo Dr. Boaz Mkumbo ambaye ni mkongwe katika masuala ya kiafya, ambao amekuwa akipiga kelele mnamo toka mwaka 2016, na ni watu ambao wameniinspire sana kuweza kuingia katika sekta ya afya. Lakini pia shukrani zangu za dhati pia za kipekee ziende kwa Profesa Mohamed Janabi ambaye naye pia amekuwa akibezwa mitandaoni, watu wengi wakuwa wakiongea mambo mbalimbali kuhusiana na yale elimu ambayo anaitoa katika jamii yetu. Kelele nyingi hasa zimekuwa ni kwamba jamani, tule nini? Mbona kila siku mnatukataza tule hiki ama tusile hiki? Asubuhi ya leo nataka kufundisha kitu kinachoitwa autophagy. Autophagy kitaalamu ni ile hali ambayo unaruhusu mwili wako uweze kukaa kwa muda mrefu pasipo kupata chakula ama kuweza kuruhusu akiba iliyopo katika mwili wako iweze kutumika badala ya kuweza kuingiza chakula mwilini. Sasa hapa nataka niweze kukupa mfano rahisi tu. Jana asubuhi, siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe leo tarehe 20, jana ilikuwa tarehe 19, saa 2 asubuhi nilikunywa chai na nikala na viazi vitamu ambavyo ni wanga. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Na baada ya hapo sikula tena mpaka saa 10 jioni. Saa 10 jioni ndipo nilipokuja nikapata mlo wangu ambapo nilikula tena wanga. Nimekuwa nikiwaelekeza kwamba wanga natumia kwa kiwango kidogo sana, lakini tunapokuwa tunafanya hii kitu inayoitwa autophagy, kuacha mwili uweze kuchakata chakula wenyewe, lengo langu hasa ni kuweza kuupa mwili wangu nafasi ya kuweza kutumia chakula kingine cha ziada ama mafuta ya ziada pia ambayo yapo katika mwili wangu. Baada ya hapo muda wa saa 10 nilikula ugali, lakini ikiwepo na mboga za majani pamoja na maharage. Kwa hiyo nilikula vile na nilikula chakula cha kushiba, nilikula chakula cha kutosha na kushiba kabisa. Ilikuwa ni saa 10 jioni na sikula tena mpaka inafika usiku saa 2, mwili wangu bado unajihisi umeshiba. Sikula tena mpaka hii asubuhi ya leo. Sasa hivi naandaa video hii ni saa 2 na dakika 54, bado sijahisi njaa na natarajia kula Mwenyezi Mungu akijalia saa 4 tena asubuhi. Maana yake ni nini? Nimeweza kuruhusu mlo, cha kwanza mwili wangu umeweza kutumia milo miwili tu kwa siku. Hili ni jambo ambalo linawezekana kwa kila mwanaume ambaye anayenitazama hapa, kwa kila mwanamke ambaye anayenifuatilia hapa. Kama unaona kwamba haiwezekani, naomba nikuhakikishie inawezekana. Una mafuta ya ziada mwilini mwako, mwanaume una matiti makubwa, mwanaume una kitambi, mwanaume una uzito mkubwa, mwanaume una makalio makubwa kama mwanamke. Hayo ni moja ya mafuta ya ziada ambayo yanaweza yakatumika kipindi ambacho wewe unaweza ukakaa muda mrefu sana. Na moja ya vitu ambavyo nataka kuwashauri wale ambao mnaona vigumu kuweza kuacha kula wanga, badala ya kula milo mitatu, anza kula milo miwili. Naomba nirudie tena. Badala ya kula milo mitatu, anza kula milo miwili, lakini weka gepu la muda mrefu sana. Mwili wako uweze kushusha insulin kwa kiwango cha juu zaidi, insulin yako iweze kushuka chini zaidi, lakini pia sukari ya mwilini mwako iweze kukaa vizuri. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na magonjwa ya lishe kama kisukari, kama presha na changamoto mbalimbali zingine ambazo za magonjwa ya lishe kama ugumba. Wengi wamekuwa wakiteseka kuweza kukosa watoto. Changamoto hasa ikiwa ni kubwa ni haya magonjwa ya lishe, lakini pia kula vyakula kupitiliza, kula vyakula vya wanga kupitiliza. Leo jaribu hii kitu inaitwa autophagy uweze kukaa muda mrefu zaidi. Nimesema nilikula saa 4 asubuhi jana na nikaja nikala saa 10 jioni. Na huo ndio mfumo ambao nataka niweze kuendeleza kuanzia sasa hivi, na nitaenda mfululizo kwa muda wa siku 90 nikiwa natumia wanga, na niwaonyeshe kwamba nitakuwa natumia wanga wakati huo uzito wangu utakuwa unabaki vile vile. Kitakachotokea ni nini? Nitatumia wanga, lakini nitaruhusu wanga ambao nimekula mwilini mwangu iweze kuchakatwa kwa muda mrefu zaidi, iweze kukaa mwilini na kuweza kuondoka na kuweza kufanya kazi ipasavyo. Wanga hii ambayo nitakayoingiza katika mwilini mwangu au vyakula vya wanga, nitaruhusu viweze kuchakatwa kwa muda mrefu, nitaruhusu viweze kutumika, viweze kusambazwa katika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Ninaporuhusu mwili wangu uweze kukaa kwa muda mrefu, maanake naruhusu mafuta ya ziada ambayo yapo katika mwilini mwangu yaweze kuchakatwa, yaweze kuondolewa, na mwisho wa siku kitakachotokea ni kwamba nitaweza kusaidia sukari yangu ya mwilini mwangu iweze kukaa vizuri, nitaweza kusaidia uzito katika mwili wangu pia uweze kukaa vizuri. Sasa mwanafunzi wangu ambaye unanifuatilia kupitia status, kupitia Twitter na pamoja na TikTok, yote haya unaweza ukaanza kuyafanya kuanzia sasa hivi. Mtu wa kwanza ambaye anaweza akalinda afya yako ni wewe mwenyewe. Jaribu leo hii process inayoitwa autophagy, itakusaidia sana. Badala ya kula milo mitatu, kula milo miwili, itakusaidia. Wewe ambaye unaona ni kazi kubwa sana kuweza kuacha wanga, lakini hatari nyingine iliyopo ni kwamba, naomba nikukumbushe hiki kitu. Mtu ambaye uko ofisini, mtu ambaye unakaa dukani, unakaa sehemu moja kwa muda mrefu, mtu ambaye hufanyi kazi ngumu, hustahili kuingiza wanga nyingi mwilini mwako. Naomba hili liweze kueleweka. Mtu ambaye anayetakiwa ale vyakula vya wanga kwa wingi ni yule ambaye mwili wake unafanya kazi ngumu, unabeba mizigo, unaenda shambani, unalima kwa muda mrefu, unafanya kazi ambazo ni ngumu, kazi ambazo ni za kutoa jasho. Wewe ni dereva, umekaa tu kwenye gari, inakuwaje unakula wanga nyingi kiasi hiko? Ndio maana wengi mnaishia kupata vitambi, ndio maana wengi mnaishia kupata ugonjwa wa kisukari, ndio maana wengi unaishia kupata ugonjwa wa presha. Hebu chukua elimu hii, anza kula milo miwili kuanzia sasa hivi. Fanya hii kitu inayoitwa autophagy, uweze kuruhusu mwili wako kuweza kuchakata chakula kwa muda mrefu, kuondoa mafuta ya ziada katika mwili wako. Mwanaume unayeteseka na changamoto ya maumbile madogo, yote hii ni kwa sababu testosterone yako iko chini sana. Fanya hivi kuweza kupandisha kiwango cha testosterone, lakini itakusaidia ukiweza kuongeza na mazoezi ya viungo kuweza kupandisha vichocheo mbalimbali ambavyo vipo katika mwili wako. Jamani, naomba niweze kuwahi ofisini muda huu na kwenda ofisini. Tutawasiliana tena kwa wakati mwingine. Endelea kunifuatilia hapa status, endelea kunifuatilia hapa Instagram na katika mitandao yangu mingine ya kijamii kama YouTube na mitandao mingine pia, kuendelea kujifunza na kuweza kupata elimu ya mahusiano pamoja na elimu ya lishe kwa upana zaidi. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakia asubuhi njema na Mungu akubariki. Twende tukafanye kazi. Asanteni sana.